Ni nani ambaye unaongozana naye? Jambo la kwanza, Daudi anasema amebarikiwa mtu asiyekwenda katika njia ya wakosaji. Huyo mtu amebarikiwa. Kwa hiyo kuitwa mbarikiwa kuna kanuni zake. Kuitwa mbarikiwa kuna sifa zake. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sifa ya kwanza, lazima uchague wa kwenda naye, maana kwenye kwenda kuna baraka zako. Ni kana kwamba anasema hivi, kuna wakati kwenye maisha utalazimika kuwaacha baadhi ya watu usiende nao, maana awamu hii kuna baraka unazitafuta. Na nakumbuka katika Biblia Ibrahim alipoitwa na Bwana kwenda mahali asipopajua, anafika pale katika eneo la Moria na anaelekezwa kwenda sehemu ya juu. Neno sehemu ya juu ambayo anaitwa ni level nyingine ya kiroho ambayo sio kila mtu unaweza kwenda naye, ambayo sio kila mtu unaweza kufika naye. Na Ibrahimu analazimika kusema ninyi mbaki hapa. Ni kana kwamba anawaambia level ya kiroho ninayoenda na ninavyokuona siwezi kwenda na wewe. Hatua ya uchumi ninayoenda, hatua ya mahusiano ninayoenda, hatua ya maisha ninayoenda, siwezi kwenda na wewe. Ni lazima ubaki, maana ninaenda kwenye level nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo anawaambia bakini hapa, mimi naenda mahali pa juu. Kuna watu si kwamba utawachukia au si kwamba hauwapendi, lakini utalazimika kuwaacha ili utembee na divine company, ili utembee na company ya Mungu. Bwana asifiwe sana.